Mandala anawahamasisha wana Simba wakaturoge sisi mechi ya tarehe 25. Na amewaambia kabisa, sijui mwenye kama unajua una shehe wako, sijui kama una nani huko. Mimi niliwaambia hawa nawajua. Vikao vyao vya ushirikina kutukwamisha mechi sisi tunavyo. Vingi tunavyo, tunajua. Mandala naye ameenda kuwakumbusha na amewaambia ili wakafanya ushirikina waturoge sisi.
Mambo yapo.
Mandala huyo anawaambia wana Simba wenzake. Sasa kilichomkuta, ashapigiwa simu karibia 3000. Basi ananipigia simu, "Oh kapteni, niombe radhi kwa watu wa Yanga, mimi bwana sio mchawi. Babu yangu bwana hana hata dalili hata ya uchawi."
Captain Kizinga, uko vizuri?
Ya, namshukuru Mungu niko salama.
Salama kabisa.
Niko salama.
Na mimi? Uko na mimi?
Ya, niko na wewe.
Captain bwana, Romain Folz amewaaga bwana. Mmepokea maagano hayo ya Romain Folz na nyie mnasemaje baada ya kuwaaga nyie wananchi?
Ya, ametuaga, tunashukuru. Amekuwa muungwana. Ametuaga na sisi tunamshukuru na tunamwaga. Nasi pia tunasema tunamtakia kila laheri huko atakakokwenda kwenye maisha yake mengine. Yeah.
Kuondoka kwa Romain Folz kwa Young Africans na wakiwa wana mchezo mkubwa dhidi ya Silver Strikers, mchezo wa matokeo ama mchezo wa kuamua hatima ya Young Africans katika michuano ya klabu bingwa hapa Afrika. Kunaweza kukateteresha mchezo wa marejeano hapo Benjamin Mkapa?
Hapana, haiwezi kuteteresha kwa sababu yupo mwalimu msaidizi. Yes, Patrick yupo. Na kikosi kipo. Kwa hiyo mimi naamini ni wingi tu wa wananchi, twende tukajazane Benjamin Mkapa, tulipie tiketi zetu kwa wingi. Tutakapokuwa tumejaa Benjamin Mkapa, basi wachezaji wetu wanapoona lile vibe lile la wananchi, namna ambavyo tumekuwa tumejitoa na nini, basi inakuwa inaleta kitu ndani yake. Kwa mimi naamini kabisa kwa uwezo wa wachezaji, wachezaji wanautaka mchezo, mapambano yatakuwa mazuri.
Kuna hali ya unyonge hivi uko nayo Kizinga, kwa jinsi watu ambavyo wamekuzoea hapo nyuma na sasa ni tofauti.
Hapana, sio kwamba unajua siku ziko tofauti. Unaweza leo ukaamka hivi, kesho ukaamka tofauti. Yeah, kwa sababu bado mapema saa hizi. Niko sawa sawa, lakini naamini kabisa moja kwa moja nia ya kushinda tunayo, uwezo tunao wa kuhakikisha tunapambana ndani ya dakika 90 za kipindi cha 90 za pili pale Benjamin Mkapa. Tutashinda. Mimi naamini. Kikubwa tu ni wanayanga kujitoa na kupambana kuhakikisha wanakata tiketi zao kwa wingi. Twende tukajaze Benjamin Mkapa. Chochote kinawezekana. Kama wao wameweza kushinda kwao, nasi pia tunaweza tukashinda nyumbani na tukawaondoa pia.
Ni mabadiliko yapi Young Africans wayafanye kuelekea kwenye mchezo huo wa maamuzi?
Hakuna mabadiliko yoyote ya kufanya zaidi ya mwalimu atakayekuwa yuko ana nafasi kupanga silaha zake vizuri. Yoyote atakayekuwa amemwanzisha na kumpanga, mimi na imani naye, kwa sababu wachezaji wote ni wa kwetu. Atakavyokuwa amewatumia, mimi naamini tutapata ushindi, sababu silaha za ushindi tunazo. Silaha za ushindi tunazo.
Wanasema kwamba Young Africans kipindi cha usajili walitaja majina makubwa sana ya wachezaji waliosajiliwa na kuwapa ukubwa, lakini mpaka sasa hivi hakuna kile tulichokiona kwa wachezaji wa kigeni.
Hapana, sema tu kwamba ni ile haraka. Lakini kama unakuwa unafuatilia mpira vizuri, wachezaji wote wanaonyesha kiwango kizuri. Celestine Ecua, ukimwangalia Lassine Kouma, kiungo mzuri. Ukimwangalia Mohamed Doumbia, namba 10 mzuri sana, namna na vitu anavyovifanya. Andrew Boel unaweza ukaona vitu anavyovifanya. Kwangu mimi timu tunayo na timu bora sana na wachezaji wanafanya kazi nzuri. Kikubwa tu tuwe na subira. Sio tu kwa sababu tumefungwa ndio uanze kuona kwamba kwa nini wafanye hivi. Hata wale tunaocheza nao ni watu pia vile vile. Yeah.
Kwa kwenye eneo la coach huenda ndio sababu ambayo imeleta matokeo mabovu kwa Young Africans.
Wewe nikwambie kitu kimoja. Mwalimu siku zote timu inapokuwa imefanya vibaya, lazima mzigo wote unamwangukia mwalimu kwa sababu yeye ndo analiongoza lile jahazi, si ndio? Kwa kama yeye ametuongoza baadaye tukaja tukatoa sare tukapata hivi, ina maana yeye sasa ndo lawama zote tunamwangushia yeye, kwa sababu kikosi chote cha silaha za maangamizi unacho. Umeletewa wachezaji wazuri, ni wewe mbinu zako watumie vizuri. Kama umeshindwa kuwatumia vizuri, na maana wewe si ndo umeferi. Yeye ndo ameferi.
Huenda kilichomkwamisha Folz ni kipi?
Mbinu zake tu. Mbinu zake, kwa sababu kama una wachezaji wengi wazuri kama wale, Unashindwa kupanga squad zako vizuri, unashindwa kupanga kikosi chako vizuri, basi wewe ndio umefeli. Wewe ndio umefeli. Kikosi kimekupalia. Yaani kikosi ni kikubwa zaidi yako wewe. Kwa hiyo kimekushinda. Kwa hiyo naamini tutakwenda kufanya vizuri.
Mwanzo Captain Kizinga ulikuwa unatetea sana uwepo wa Folz pale Young Africans. Kuna baadhi ya mashabiki walikuwa wakitoa kauli kwamba Folz hatoshi kwa Young Africans, lakini mara nyingi Kizinga nilikuwa nikizungumza na wewe, unaona bado nafasi ya Folz ipo kwa kile ambacho amekifanya katika michezo yake ya kiushindani. Ni dhahiri wale mashabiki waliokuwa wako upande wa Folz kuna kitu walikiona kabla yenu nyie hamjakiona influencers.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Romain Folz mimi nilikuwa sio kwamba namtetea, lakini mimi nilikuwa nasimamia zile takwimu. Takwimu za Romain Folz, amecheza michezo 9 nafikiri, 10. Na huu wa mwisho ulikuwa wa 10. Ameshinda michezo 8, amesale mchezo mmoja, amefungwa mchezo mmoja. Kabla ya kufungwa alikuwa amesale mchezo mmoja. Yaani wewe kinamba unamhukumu kwa lipi? Unakuwa huwezi kumhukumu. Umeelewa? Sisi tuna viongozi wetu. Viongozi ndio wanaitazama, wanaangalia nini kinachokwenda kizuri au sio kizuri. Wao ndio wamemwajiri na wana imani naye. Na sisi hatujawahi, sisi ndio kwamba kwenye maamuzi yetu tuajiri. Sisi tunaletewa mwalimu na viongozi wetu, na baadaye anakuja kuwa sehemu ya kutufurahisha sisi. Na anakaa, kuna nyakati anafungwa. Lakini huyu watu wamepaza sauti na viongozi wakaona kweli huyu kuna kila haja ya kuachana naye. Wameamua kufanyaje? Kuachana naye. Lakini mimi nilikuwa naye kwenye zile takwimu kwamba unaweza usimfukuze kocha akiwa ana takwimu hizi. Ndio maana viongozi hawakumfukuza haraka mapema kiasi kile. Si umeelewa hapo? Ya, lakini baada ya kuwa yeye amepoteza mchezo huu, unaona kabisa kulikuwa hakuna sababu ya sisi kupoteza mchezo ule. Kwa sababu muda wote tulikuwa nao wale. Lakini tunakuja kupoteza kwenye mazingira ambayo hayakuwa mazuri sana.
Patrick Mabedi ujio wake, wengine ndio wanatazama kwamba ilikuwa ni tiketi ya kumfukuzia Folz.
Hapana, mitazamo tofauti hiyo. Kwa sababu kama ingekuwa ndio ujio wake ni mitazamo hiyo, basi na maana yeye angetangazwa kuwa kocha mkuu. Lakini kocha mkuu Romain Folz, kocha msaidizi Patrick Mabedi. Lakini pia vile vile ukiangalia kama Yanga angekuwa anaamua kuachana na yule mwalimu, singeachana naye mwanzo tu, kwani kuna mtu ambaye angetuzuia? Tungeachana naye tu toka mwanzo.
Sema kwamba pesa za kumlipa mlikuwa hamna,
Hayo maneno ya watu tu, kwani wao ndo wanatujua mfuko wetu.
shindwa kuuvunja mkataba.
Sisi ndo tumefanya wao wamepata dola 1000, au sio sisi? Ujeuri tu. Ujeuri tu ambao wako nao basi. Lakini issue ya mwalimu haiwahusu. Sababu kwani Miguel Gamondi alivyovunja mkataba alikaa muda gani? Sasa chukua fedha yake akaondoka. Sisi tunalipa. Sababu sheria za ajira ya walimu ziko hivyo. Mwalimu unaweza ukamwajiri leo, kesho ukamfukuza, inawezekana. Kikubwa tu ni kufikia makubaliano, na ndio maana unaweza kuona taarifa kwa umma tumefikia makubaliano basi ya pande zote mbili. Kishaona pande zote mbili, na maana watu wamekaa, wamediscuss jambo, bwana tuweze kufika mbali, tuishie hapa fresh fresh basi.
Ni yule wa Madagascar ndo tutarajie kumuona kwenye benchi la ufundi hapo mbele, ama kuna taarifa nyingine?
Hapana, ngoja nikwambie kitu. Swala la mwalimu tuwe na subira, kwa sababu viongozi wamesema, viongozi wetu wamesema wapo kwenye mchakato wa kuendelea kumtafuta mwalimu. Na hivi punde basi taarifa watatupa. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na subira. Hatutakiwi kuwa na haraka. Viongozi wapo wanatafuta mwalimu, atakuja atatupa huduma.
Captain Kizinga, kuna story ambazo zimeshaanza kusikika au maneno ambayo yameshaanza kusikika hivi sasa kwamba kuna tabia ya kuchezeana mechi zenu hasa Simba na Yanga, na wameshasikika baadhi ya mashabiki wakisema kwamba wanakuja kuucheza mchezo wa Young Africans dhidi ya Silver Strikers hapo Benjamin Mkapa.
Mandala huyo. Mandala anakalia kuti kavu. Mandala anawahamasisha wana Simba wakaturoge sisi mechi ya tarehe 25. Na amewaambia kabisa, sijui mwenye kama unajua una shehe wako, sijui kama una nani huko. Mimi niliwaambia hawa nawajua. Vikao vyao vya ushirikina kutukwamisha mechi sisi tunavyo. Vingi tunavyo, tunajua. Mandala naye ameenda kuwakumbusha na amewaambia ili wakafanya ushirikina waturoge sisi.
Mambo yapo.
Mandala huyo anawaambia wana Simba wenzake. Sasa kilichomkuta Ashapigiwa simu karibia 3000. Basi ananipigia simu, "Oh kapteni, niombe radhi kwa watu wa Yanga, mimi bwana sio mchawi. Babu yangu bwana hana hata dalili hata ya uchawi." Nikamwambia ngoja wakunyoshe. Mandala amekalia kutikavu kwa liko huko. Kila akiangalia hivi namba ngeni, wewe sasa watu wa Yanga. Ana hali mbaya. Ana hali mbaya. Mwambia ni wewe Yanga ikiondolewa, tafuta nenda kijijini kwa babu yako kakae. Vinginevyo
Hii hapatoshi.
hapa takuwa patoshi. Watakunyakua kama kuku. Hey.
Kwani kuchezeana michezo hii ipo kweli?
Hamasishaje watu waje watuloge sisi? Tufeli? Umetumwa na nani? Mzee Saluti kakutuma. Wewe kaa na angalia timu yako. Timu yako imeshinda goli 3. Basi mnafurahi wana Simba wenyewe. Kwa hiyo nataka furaha wewe na wewe, nyi wachawi. Yaani mtu ambaye hataki na wewe upate furaha. Kwa mfano niseme, nyi waandishi. Kuna mwandishi mko wengi labda wanne. Hataki kushare pale mshare zile mic. Anataka apige peke yake. Wewe unataka upate peke yako. Hasa na yeye Mandala ni kama hivyo hivyo. Yeye Mandala anataka waende wao wajione kwamba wao vijabari, vidume katika soka la Afrika. Sisi rais wetu adhirike, adhalilike, apate aibu, Harris. Sasa sisi tutakuelewa. Shamwambia ukiona tu papa tumeondolewa. Yaani wewe alfajiri hata sikuchukue muda. Kabla hata filimbi haijapigwa, tafuta basi nenda kwenu kijijini Tanga huko.
Ni kama imewatia uoga hivi hiyo kauli.
Asa nawahamasisha wenzake. Sasa guseni. Wewe utatuelekeza sasa ni nani yule mwambia akafanya ushirikina. Tukiona tunakosa kosa magoli hatuelewi. Atakuja kutueleza vizuri Mandala. Atatueleza yeye na wana Simba wenzake. Wewe mpaka na muhindi wa Simba yule pale na yeye anapiga kampeni eti ya ushirikina. Wewe wahindi na uchawi wapi na wapi? Uchawi mnachanganya na pilipili au?
Mwindi wa Simba
Hey. Na yeye anawaambia wahindi wenzake wapambane, yeye watie kamati Yanga tutolewe. Kweli? Hatari sana.
kama ameshaanza kuwa waoga hivi.
Sisi waoga. Uoga tunatoa wapi? Timu ya ushindani tunayo, kikosi cha kuchukua ubingwa tunacho, kikosi cha kuingia makundi tunacho. Si umeelewa?
Hivi Captain Kizinga, hii kauli ambayo tunaisikia ya kuchezeana mechi, hivi haya mambo yapo kweli?
Yapo. Yapo mambo kwa ushahidi. Simba anacheza na mechi yake ya mwisho kuelekea hatua ya robo finali. Unajua alikuwa anaitwa kina Mwakarobo Mpaka wakapewa jina Mwakarobo, Mwakarobo. Ile mechi iliyomtoa Simba robo kumpeleka nusu finali, unaikumbuka? Wakati anaelekea kucheza ule mchezo wa kuingia nusu finali, kuna baadhi ya wazee walikuwa wanashinikiza Benjamin Mkapa, meneja wa uwanja ule aondolewe, unakumbuka? Wamelala siku 4 pale Benjamin Mkapa wakishinikiza meneja wa uwanja aondolewe, wao waingie wakafanya ushirikina, na wanasema kabisa tuna jambo letu humu ndani, yani wewe uruhusi kuingia uwanjani, sio mchezaji, sio kiongozi wa serikali, sio technical bench, sio nini, unataka uingie uwanjani ukafanye ushirikina ili timu ingie. Kwa hiyo hata wao kuingia nusu fainali waliingia kwa njia za kishirikina. Si umeelewa? Waliingia kwa njia, ndio maana tunaposema hawa watu ni washirikina sana, tuna maana kwa sababu vitu vinakwenda kwa ushahidi. Wazee wanalalamika, wanasema meneja atupishe, tuna jambo letu. Asipotupisha au sisi tunajua tunamfanyaje. Au kuona wewe? Wazee wengine mashati yao yametoboka toboka pale Benjamin Mkapa, wazee wa Simba. Kwa hawa kwenye hayo mambo ya shiriki yapo wanayo. Na ndio aliwafanya wakatoka nusu finali, wakaingia nusu finali. Kilichomkuta Mwarabu hapa alikuwa anajua mwenyewe.
Kama ni ushirikina ndo unachukua nafasi kwa kiasi kikubwa hivyo, mbona kombe hatulioni?
Aulioni wapi?
Maana kwamba hapo unatuambia nusu fainali waliingia kwa sababu ya ushirikina. Kama ushirikina una nafasi kwenye mchezo, si tungeliona kombe sasa.
Kwani wewe kombe Zanzibar ukuliona? Wewe unataka ulioneje? Yaani walichukue.
Ije kabisa.
Sasa walichukua wana uwezo gani? Wao walichokuwa nakitaka wale wazee ni kulifuta lile jina Mwakarobo. Wewe naye si unielewi. Yaani wale lile neno Mwakarobo wameishi nalo muda mrefu likiwatesa.
Wow.
Kwa hiyo wakatafuta namna ya kuliondoa, ndio ile kushinikiza serikali masi vitu gani? Sio, umeelewa? Mwisho wa siku watu hao.
Captain Kizinga, pira tatu umeliona?
Pira tatu ndo nini? Pira tatu ndo nini?
Hilo wanaliita pira piko,
Piko. Pira piko ndo nini hiyo?
pira pantive.
Patevu ni nani?
Eja wa Simba Sports Club.
Ah, yule meneja. Bado
Bado hujaliona?
sijaliona.
Unaona mifumo?
Sijaona.
Mechi ya goli tatu zile ukuziona kule Nsingizini Hotspurs.
Walikuwa wanacheza na nani?
Nsingizini Hotspurs.
Sasa timu yenyewe inaitwa Usingizini ndugu yangu. Afu watu wenyewe wale pale. Wale Usingizini na waliocheza nao wenyeji wao wote hamna kitu. Yaani wale wote hamna kitu. Umeelewa? Hivi wale wakiambiwa wanaume hapa ndani ya huu mji wa Dar es Salaam watoke mbele, wanaojua mpira wao wanatoka.
Nsingizini hapo.
Achana Singizini, kwa Singizini mtu wa Dar es Salaam, mtu wa Tanzania. Mimi nakwambia hao waliokuwa wanacheza nao watu wa kusinzia sinzia usingizini hao. Wakiambiwa kwamba kuna vidume vinatakiwa vijitokeze mbele vinajua mpira, wao wanatokea.
Watokee.
Makolo. Yaani wao wawe kifua mbele kwenye soka la Tanzania, watokee mbele hivi.
Sema wenyewe miguu yote washaika ndani. Ila kuna wengine wana wasiwasi.
Janijibu swali. Swali langu linasema hivi, kitokea mtu amesema katika hii nchi ya Tanzania kidume wa mpira kwenye nchi ajitokeze mbele, wao watatokea?
Kea ndiyo Kizinga.
Wanatokea kwa misingi ipi? Wana nini cha kuwafanya wao watokee mbele?
Bingwa mara kadhaa wa ligi kuu ya NBC, wawakilishi pia wa michuano ya kimataifa mara kadhaa.
Kwambia Tanzania, wewe unasema mabingwa mara kadhaa wamechukua ubingwa kumshinda Yanga. Wao na Yanga nani amechukua ubingwa mara nyingi?
Young Africans.
Wao na Yanga nani amefungwa mara nyingi?
Fungwa na nani?
Yaani walivyokutana nani alifungwa mara nyingi?
Simba Sports Club.
Wao na sisi nani mpaka sasa hivi kwenye orodha ya magoli ya kufungwa nani kafungwa magoli mengi? Ni wao. Kwa hiyo hawawezi kujitokeza mbele wakae huku kumfukua nyuma, kwa sababu wao ni wadogo sana kwetu. Yaani mimi naweza nikawahofia Silver Striker wakati naingia kucheza nao uwanjani kuliko Simba. Yaani Simba simhofia hata kidogo. Mwembe wa uani.
Leo nasema Yanga hii ndio wanaitaka.
Yaani bwana mimi nimuogope Silver Striker kuliko yeye. Sababu ni mtu ambaye hata nikiamka usingizini kama ilivyo usingizini hao, mimi napiga tu. Sasa wewe timu una, viongozi una, nini una, wewe unafanya nini?
Meneja yupo.
Sasa meneja nani? Waambie ukweli. Yule ni meneja au ni kocha? Kwa hiyo kama ni meneja kwenye mechi za ligi haruhusiwi. Atambe huko huko. Lakini kwenye mechi za ndani, show za ndani hazimuhusu. Tutakuja kulizungumza hilo baadaye tukishaanza ligi. Tumuone je atakaa wapi? Sio, umeelewa? Kiti cha ukocha pale mbele cha kwake ataruhusiwa kwenda hey hey hey. Tutaangalia.
Shukrani Captain.
Asante sana.